Majina naitwa Emmanuel Ouma Odhiambo.
Order.
Unaweza niita Mwangi ama unaweza niita jina unataka, sawa? Jina TikTok ni Ngodha Mgodhe. Kijana sura mbaya roho safi. Sura mbaya roho safi, sawa? Na mimi ni ule kijana wa Regeji. Ule kijana ambaye alifanyiwa majambo na 1 2 3 pale JKIA. Na yote tisa tunaachia Mungu, sisi wote ni mabra. Kama Mungu ni wao mkaniweka kwa shimo, sisi washikia grudge. Juu ningekuwa nimekufa, ingekuwa story ingi. Saa hii hata mngekuwa Kamiti ama pia nyinyi mngekuwa mmepotea. But what I can tell my fellow friends, brother and sisters, whether uko kwa 10 bila break, uko kwa one term. Hii time ambayo imefika, it is not time ambayo sasa mnafaa msukumwe kusukumana wengine. Hata nyinyi wenyewe mjisukume. Nyinyi wenyewe ni viongozi. Ni sawa? Uko 10 bila break, kazi yako ni kusukuma Raila hiyo miaka yote tunakupata hapa Jacaranda. Kazi yako ni kusukuma one term tunakupata pale Jeevanjee. So please, it is high time that you guys vijana musimame kama mimi Godha Mgodhe. Mimi si kwenda kwa Monyoro kunywa chai na mkate venye watu wanapiga mdomo. Mimi nilienda kwa Monyoro kuongea na Monyoro kama Godha Mgodhe, nisimame. MCA Sarang'ombe Ward na DCP.
Kabisa.
Hey!
And that's what we want.
Chai moto.
That's what we want. We kama ulienda kwa Monyoro, kama wengine wanaongea vibaya ati mtu alienda kwa Monyoro kuitisha chai, hiyo ni yako. Wewe pia enda State House uitishe chai. Juu naye mnaendanga State House, mnapelekwa pale kwa mahali Ruto anapiganga golf, mnaanza kusema mko State House. Sisi tulikuwa kwa nyumba ya Monyoro. Nyumba yake si nje, nyumba ya Rigathi Gachagua.
Ndani.
Tukahakikishwa mpaka moto tukaota. Wewe uliota moto wapi State House? Uliota moto wapi?
Baridi pikipiki.
Uliota moto wapi? Mtu anasema mimi niko na Ruto 10 bila break na nyamba 10 bila break. Navaa koti, unaanza kubishana na Maito Moshi 1 hour. What for? Tafuta agenda ambayo inaweza saidia hao vijana. Wewe kwa serikali hujakaa leo. Omosh 1 hour amekaa kwa serikali kutoka Kibaki mpaka saa hii. Kasamueli watoto wanakuja jana wanakimbia na Lexus. Omosh bado anakimbia na Kala huku Jakarta.
Rika na yeye.
Sichukue tu, chukue tu.
Musa yuko leo.
Chukue tu. Acha mtu mtu kama Gaucho is a friend to Omosh.
Order, order members.
Who is closer?
Ah, wacha ongee.
Order, order members.
Naga wewe nyamaza. Tulia tu, tulia, tulia.
Order.
I'm a Luo like you. I'm giving agenda. Wewe kwanza unakaa makanga, enda tafuta
Agenda.
Sisi
Order, order.
Bana ongea.
nipe order niongee.
Ngoja ongea.
Order niongee.
Ongea.
Nipe order niongee.
We.
The other thing,
Order, order.
the other thing,
Order. Order members, order. Order.
Kama wajui siasa waende kwao.
Wewe.
Hiyo ndio siasa.
Wewe members.
Wewe nyamaza bana.
Order.
the other thing.
Wewe tulia tu.
Aki mtu nitumie bundle.
I'll give you
Ngoja tena usiachilie.
order, order members. Haya. Members, order. Members, mnanisikia? Sisi tukipea wageni time, hatuwapeangi mahali nitakao wa discuss. Tunawapeanga waongee chenye kiko ndani yao waende. Hatuwapeangi direction chenye wataongea.
Simple.
So I've given this guy ajiongeleshe 3 minutes isha aende.
So, nikimalizia wamesema wamenipatia dakika 2 ya moja imebaki, acha nimalizie tu because nimeona tu ni kama tutakuwa tunabishana na mabrother zetu nao pia ninawauza wasimame wachukue kiti. Sawa, mimi hata sina chuki na wewe. Ukiona nimeingilia Omosh na muingilia kwa hizo miaka amekaa na hana kitu yoyote. Sasa nataka saidike. So, what I'm saying, kitu nasema nikimalizia, my brother Gaucho, you are a good leader. Na wewe, mimi siwezi ongea mbaya kukuhusu because I don't know more than the more I know Omosh 1 hour. Omosh 1 hour nimeingia mpaka kwake tukakula mchele, akanipikia chai nikasikia poa. So, we uko kwa serikali, shika Omosh 1 hour vizuri. Patia Omosh 1 hour hiyo share ambayo unapewa na William Samoei Ruto. Ili Omosh 1 hour akikaa pale na wale vijana wake pale juu, anajua hao vijana car wash nafungulia huyu, huyu napatia Uber, huyu nasaidia, tusaidiane. It is time that we help each other, true or false?
Angalia kamera bwana.
Si ndivyo?
Moja ni
So mimi nikimalizia nataka tu kusema mimi kama Godha Mgodhe, I'm going to stand for DCP MCA Sarang'ombe Ward.
Tangaza tena bwana.
Na shughuli ni one time whether you like it or not. Na wakati kama mtaforce issue ya William Samoei kukaa kwa kiti 2027, na kuambia State House itakuwa kama Napoli. Tutapanda juu.
Toa flag na tutaamua kama mbaya mbaya. Si ndivyo? Mimi nimemaliza na sitaki maneno mingi, tupatane kwa ballot 2027.
Mimi ndio Enoch Odhiambo. Sasa tunataka kuongelea hii maneno ya Nairobi. Wakisii wenye walienda State House, mlituonesha jinsi ambavyo hamna akili. Mnaenda hapo instead hata kuwakilisha watu wako, hata nafasi huwezi pewa ya kuongea. Nikirudi hapa Nairobi, nataka kuambia Sakaja jambo moja. Babu Owino Paul Ongili is the man in the house. Na kungekuwa na time ningekusomea kitabu cha Matthew 3 verse 10 yenye nani ako na Bible hapa? Inasema kuwa shoka ishawekwa na anytime mti ambayo haizai zabibu inaenda kukatwa. It is time for the youths. We are not afraid anymore. We are coming for that seat and any other position yenye tunaenda kutokelezea. We are not going to look for any political party because these political parties are the perpetrators ya tribalism kwa hii nchi. We are not going to accept. Sisi kama vijana tunaenda kusimama imara, na hatuendi kuogopa mtu yeyote. Sakaja, panga virago zako. Kama utakuwa Nairobi, utakuwa una report kwa Babu Owino kama mkazi wa Nairobi. 2027 ikishafika, we don't want violence. We don't want memes. Hawa magunzi wako wapange. Na nilishaongea na engineer hapa. Amereform kuwa kijana mzuri. Ameacha hii maneno ya kukua goon. Anakuja hapa chini. Sasa kama hujafanya kazi, uhusiano yenye uko nayo na mwanasiasa ni kazi. Yule mwenye hajafanya kazi anaenda nyumbani. Saa hizi wazee wote, we are calling upon you to give us space. Tumeshawapatia nafasi kuongoza. There's nothing that you guys have done to us. So it's high time the much that you've eaten, endeni nayo nyumbani na Mungu awabariki. Asante sana.
State House. Hiyo uchokora mlipeleka huko, enda muitishe muongezwe mshahara. Hatutaki kupeleka watu pale kama mburukenge. Hii message iwafikie. Itisha mshahara muongezewe. Hiyo ni umburukenge. Kitu namba 2, William Samoei Ruto, ni haki yetu kupata maendeleo. Si lazima tukuje State House kukubeg utupatie maendeleo. We paid our taxes and we have a right for development. We have a right for development. William Samoei Ruto. Since independence, hata wakati wa Moi, hatujaiona wabunge wakiitwa State House waendee viwanja huko. Sijui kama kiwanja inabebwanga inapelekwa Kisii. Soko inabebwa inapelekwa Kisii. Pesa ndio inawekwa ifanye maendeleo ya Kisii, Nyamira. Hiyo umburukenge mulifanya jana, hiyo ikae huko. Mukae na Mr. Speaker, nisitusiane.
Shida ni nini?
Okay, tukuje siasa ya Nairobi. Kaunti ya Nairobi, Mr. Speaker. Kaunti ya Nairobi ni chafu. Hata kama Musiri amejaribu kuosha bado ni chafu.
Kabisa.
Uongozi bado ni chafu. Mimi naambia Babu Owino, uwe na party, usiwe na party, we need you as independent. Babu Owino. Babu Owino.
Ndio Mkisii ako na
Message number 2. Hii inaenda kwa mtu anaitwa Sifuna.
Yes.
We are not begging you.
Yes.
We are not begging Sifuna ujoin mambo ya Matiang'i. Mimi kama Omo Gusii politics ama chari wa Kisii, mimi kuanzia leo sitaweka mwanamke yoyote mimba mpaka Matiang'i akuwe president.
Kabisa.
Siweki. Na kama umeoa leo, uende uweke bibi yako coil. Matiang'i akiingia president, toa coil, weka watoto kuweka. Mimi sina next speaker.
Wapebie.